Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nishati ya mafuta ni nishati ambayo ni muhimu sana kwa taifa letu. Kwanza kwa sababu ni sehemu ya ulinzi na usalama wa nchi, lakini pili pia ni sehemu ambayo inachangia kwa mawanda mapana shughuli zote za kiuchumi katika nchi yetu. Lakini miezi ya hivi karibuni kuanzia mwezi wa 7, wa 8 na hata huu wa 9 kumekuwa na sintofahamu kwenye eneo hili la sekta ya nishati. Upatikanaji wa mafuta ulikuwa ni wa mashaka, lakini pia bei zimekuwa zikibadilika bila kuwa na mpangilio maalum. Lakini katika hali ambayo ni ya kushangaza zaidi ni kwamba wiki moja ama mbili kabla ya kutangazwa bei ya mafuta, kama utaratibu ulivyo kwamba kila Jumatano ya kwanza ya mwezi mpya bei ya mafuta zinatangazwa, mafuta huwa hayapatikani. Lakini bei ikishatangazwa tayari mafuta yanaanza kupatikana. Sasa tunataka kufahamu ni upi mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba taifa linakuwa na mafuta wakati wote, lakini pia kuhakikisha kwamba yanapatikana kwa bei ambayo Watanzania kote nchini wanaweza kuimudu. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nikiri kwamba tunazo changamoto za upatikanaji wa mafuta nchini kwa sababu baadhi ya vituo kwenye maeneo mbalimbali vimekuwa vikikosa mafuta na Watanzania wanaohitaji huduma.